E bwana, hakuna mtu ambaye hapendi kuwa ni mtu ambaye ni popularity kwa namna moja nyingine, au naweza nikasema ni mtu ambaye anakuwa anajulikana kwa asilimia kubwa sana, na watu wengi wamekuwa wakiadmire kutaka kujulikana, lakini moja kati ya chanzo ambacho kinakuwepo kinakwamisha baadhi ya hizo ndoto kuweza kutimia, basi ni kwamba wanakuwa na lack kutoa value, na hii value ambayo wanatakiwa kuweza kuitoa basi inabidi wairejeshe katika jamii ili kila mmoja azidi kutafsiri katika namna ambayo inakuwa ni tofauti kutokana na kile kitu ambacho unakifanya, kutokana na kujipackage wewe mwenyewe ulivyo, kutokana na mazingira yako ambayo unakuwa unayafanya kwa namna moja nyingine, na mwisho wa siku unaweza ukajikuta unakuwa ni mtu ambaye unakutana na opportunity ambazo ni kubwa zaidi ya hadhi yako, na mwisho wa siku unaweza ukaingia katika baadhi ya mikataba na kuweza kuendo baadhi ya vitu kama hivyo. So hii ni moja kati ya kitu ambacho of course kimekuwa kikiwapishanisha watu wengi sana kwenye swala hilo ambalo of course imekuwa likizua mijadala ambao ni tofauti tofauti ya watu kuhitaji kuwa ma celebrity waweze kujulikana, lakini kumbe wanakuwa wanashindwa kuwa wanatoa value fulani. So pindi ambapo wanakuwa wanaona superstars na ma celebrity wakiwa wanaishi maisha fulani, basi wanaamini kwamba kuna utofauti mkubwa sana na maisha yetu ya kawaida, ila kumbe kuna baadhi ya vitu ambavyo huenda sisi tunaishi kwa freedom kubwa sana kuliko wao. Na moja kati ya video ambayo imekuwa ikitrend kwa asilimia kubwa sana, na hii imetayarishwa au kuweza kuandaliwa na mpenzi wake wa Diamondplatnumz ambaye alikuwa wa way back kidogo, naweza nikasema, ambaye anaitwa Tanasha Donna, ambaye huyu bwana ni moja kati ya watu ambao wameweza kupata ufamous mkubwa sana, na haswa uliweza kuongezeka baada tu yeye kuweza kuonekana yupo katika swala la kimahusiano na celebrity ambaye ni mkubwa zaidi, ningemzungumzia Diamondplatnumz. Kwa hii kitu ikaweza kuongeza kitu kikubwa sana katika maisha yake, kama kuongeza numbers, lakini pia kuweza kupata baadhi ya madili ambayo yamekuwa akimwamini mpaka hii leo of course, na akamtengenezea mazingira au dira ya yeye kujitengenezea mazingira kuendelea kutengeneza maokoto kwa namna moja au nyingine. So hii ndio kitu ambayo imeweza kuhappen kwa celebrity huyu ambaye anatokea Kenya na ameendelea kufanya kazi zake vizuri zaidi na kuhakikisha kwamba anazidi kutengeneza new legacy katika maisha yake, na hii ni baada tu ya yeye kuweza kuonekana kwamba kuna kitu ambacho anakiwish. Kumbuka huyu ni artist ambaye anafanya kazi ya muziki, lakini pia ni ambassador, lakini pia ni business woman na anajishughulisha na vitu vya tofauti. Kwa kuwa hawa ni moja kati ya watu ambao walikuwepo katika mahusiano na Diamondplatnumz. So baada ya Diamondplatnumz kuweza ku break up na kuweza kupata mtoto na Tanasha Donna, basi Diamondplatnumz aka move on kuweza kumtafuta mtu mwingine ambaye ni Zuchu. Lakini pia kwa Tanasha Donna baada ikaonekana kwamba anawekeza muda wake mkubwa kuweza kumlea mtoto wake. For this time around ameona kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinapungua na anahitaji kuweza kurudisha ule upendo wake kwa Diamondplatnumz ili kuhakikisha anaweza kumpa true love mtoto wao ambao amekuwa akimlea kwa kipindi cha muda mrefu kwa asilimia kubwa sana. Lakini hii imekuwa ikipata kikwazo kikali zaidi haswa kwa mpenzi wake na Diamondplatnumz ambaye ni Zuchu, na mwisho wa siku imeweza ku rise up utofauti, naweza nikasema ugomvi mkubwa sana baina yao, na of course huenda ikaleta attention ambayo ni tofauti kutokana na kwamba kila mmoja amekuwa akipokea katika namna yake hizi mambo, na mwisho wa siku zinazua attention ambazo ni tofauti na kutengeneza classes baina yao. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So of course bwana, hii ni kitu ambayo Tanasha Donna ameweza kuonekana kwamba imeweza kumboa na kuweza kumuudhi kwa asilimia kubwa sana, na mwisho wa siku kuweza kujikuta kwamba anaanza kufunguka baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa ni vishu za ndani sana kuhusiana na hawa wapenzi, kwa sababu ameona nafasi yake imekuwa ikizuiliwa na hata Diamondplatnumz amekuwa akionyesha kabisa kwamba hayuko tayari kuweza kuishi na Tanasha Donna nyumba moja, lakini yuko tayari kuweza kuona kwamba anawaleta watoto wake one time na anaweza kurudi tena, kwa sababu Diamondplatnumz na Tanasha wameshafanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior. So anakuwa anamsafirisha one time na kuweza kumleta, anaweza ku have fun na mwisho wa siku anarudi naye Kenya tena. Lakini hiyo inaonekana kabisa kwamba imekuwa ni changamoto ambayo ni kubwa sana, kwa sababu Diamondplatnumz ameweza kupunguza yale mazoea na anahitaji kuongeza muda mwingi sana kwa Mpenzi wake ambaye yuko naye right now, nikimzungumzia Zuchu, kwa sababu huyu ndiye anayemwona kwamba ni moja kati ya watu ambao wako sahihi sana, haswa kwenye kitu ambacho wanakuwa wanakifanya au katika maamuzi ambayo wanakuwa wanafanya, na kwake anaona ni moja kati ya mtu smart ambaye of course wakifanya jambo basi linaweza likafika katika level ambayo inakuwa ni kubwa sana na likawa lina mapokezi ambayo huenda yakawa ni ya kitofauti na impact yake katika jamii ikapokelewa katika namna ambayo inakuwa ni ya kitofauti zaidi. So hii kitu kwake ameona kuna haja kubwa sana ya kuendelea kuwa na mpenzi kama Zuchu. Lakini Tanasha Donna bwana, hii swala likaweza kumboa sana na kuweza kumfanya kuweza kuchukua maamuzi ambayo of course yameweza kuonekana kwamba ni maamuzi magumu na ni maamuzi ambayo of course sio ya kawaida, baada ya kuanza kufunguka vitu vya ndani sana na siri nyingi sana ambazo ni za ndani kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, kwamba wote bwana wameingia katika mahusiano yao, lakini mahusiano yao bwana kudumu kwa muda mrefu itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu yeye mwenyewe ameweza kuexperience kuweza kukaa na mtu kama Diamond Platnumz, mtu anamjua ni mtu wa aina gani. Lakini pia kwa Zuchu pia ameweza kupata airtime kubwa sana ya kuweza kulol naye kwa asilimia kubwa sana. So anaamini kwamba kuna vitu vingi ambavyo amekuwa akivifahamu kwao, lakini pia amekuwa akitafutiza namna kutaka kumbadilisha Diamond Platnumz na Zuchu, lakini imeonekana kwamba kuna ugumu mkubwa sana kutokana kwamba wote wamekuwa na impression na vitu fulani hivi ambavyo vimekuwa vikisababisha sometimes kuweza kuonekana kwamba ni watu ambao watakuwa wanapitia mambo magumu sana, haswa katika relationship yao ambayo wako nayo kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So obviously bwana, hii kitu inaenda kufanya pia kutengeneza mazingira ambayo huenda akawa ni hardship life kwa asilimia kubwa sana kwa Tanasha Donna, kwa sababu pindi ambapo ameanzisha ugomvi kama huu, basi utaweza kumkasirisha sana Zuchu, lakini pia na Diamond Platnumz. Kwa hiyo means malezi ya mtoto yatakuwa ni kwake kwa asilimia kubwa sana kuliko kupata support kutoka kwa baadhi ya watu pia ambao wao walikuwa wanaonekana kama ni watu ambao wanatoa support kubwa, sababu tulikuwa tunaona Diamond Platnumz watoto wake wakija hapa Tanzania, basi Zuchu anakuwa ni mmoja kati ya watu ambao anaishi nao vizuri kwa asilimia kubwa sana bila kuwaonesha jealous, hata kama yeye hajafanikiwa kuweza kumpatia Diamond Platnumz mtoto. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.